Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, mmoja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na alichokisema ndugu Suleiman Matola mara baada ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kumshitumu aondoke ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu yeye ndiye anayehujumu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikicheza mchezo wa raundi ya tatu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu hizo kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2, na timu ilikuwa chini ya Suleiman Matola. Wakati mchezo ukiendelea na mchezo ulivyomalizika, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba walianza kuimba Matola aondoke katika klabu hiyo kwa sababu yeye ndiye sababu ya timu hiyo kuto kufanya vizuri. Kwa nini makocha wengine wanaondoka, yeye anabakia ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club? Sasa shutuma hizi za kwamba Matola anayehujumu klabu ya soka ya Simba zimeweza kumuibua Matola na kusema kwamba yeye ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba na anaipenda sana klabu hiyo, na kwa upande mwingine haihujumu kama watu wanavomsema kwa ubaya, bali yeye ni mshabiki wa Simba na anaipenda Simba na anafanya kazi kwa mapenzi yote, lakini kinachomwangusha ni zile spiriti za wachezaji kuto kujituma wanapokuwa uwanjani. Na vile vile ameweza kuzungumzia mchezo wa jana na kusema kwamba wachezaji walicheza vizuri, lakini ilivyofika mara baada ya Simba kupata lile goli la kwanza wakaridhika na goli lile, na ndio maana ikawaleta timu ya soka ya KMC kufanya vizuri na kufanya reback na kufanya klabu hiyo kupata matokeo ya 2-1, na ndipo alipoamua kuwaingiza wachezaji wengine, ambapo ameweza kuzisifu sabu za wachezaji alizozifanya kwamba ziliweza kuingia uwanjani na kuonyesha kupambana, kuonyesha kujali klabu ya Simba na kuipambania na kupata matokeo ya 2-2. Kwa hiyo kwa upande wa Suleiman Matola, swala la kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ameweza kulikanusha na kusema kwamba yeye ataendelea kusalia katika klabu hiyo na kusikiliza maamuzi ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, watakachomwambia yu tayari kukifanya. Lakini kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Suleiman Matola ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wa Simba Sports Club na ni mtoto wa klabu ambayo imeweza kumlelea kwa sababu alishia kuchezea Simba, na kwa upande mwingine hawakuna mpango wa kumfukuza Matola. Matola ndiye kocha ambaye atakuwa akiwapokea makocha wenyeji na kuonyesha baadhi ya viwanja vya mikoani ni mchezaji gani ambaye anafiti katika kikosi cha Simba, ni wapi, ni mbinu gani zitumike ili kuweza kupata matokeo kunako viwanja vya mkoani. Kwa hiyo kwa upande wa Simba swala la kumfukuza Matola hawana mpango nalo, ndiyo maana waliweza kumsomesha na kuweza kuitanua elimu yake ya ukocha na kuamini kwamba kocha huyo huenda uko mbeleni baadaye akaja kuwa kama kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe hata Afrika ya Kusini tunamshuhudia kocha Pitso Mosimane ni miongoni mwa makocha wa kizao wa Afrika ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo Simba lengo la kumlea Matola ni kuja kuona anafikia mafanikio kama aliyofikia Pitso Mosimane, kocha kutokea Afrika ya Kusini. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kumshtumu Matola kuhujumu klabu hiyo. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi?